China, nimeandikwa kuuza nguo za mitumba, nimefanya nimekuwa hoka. Sasa ndio by the way nikasikia Mombasa kuna wanyanya wazungu ambao wanapenda kuoa vijana wadogo ambao ni masponsor.
Bas.
So mimi nikaenda Mombasa, ndio nena mzungu.
Kumbe ile gari.
Kufika Mombasa nikaongojea kwa beach the whole day nipate sponsor.
Kumbe ile gari.
Sasa sikupata sponsor.
Lakini hakununua lile gari.
Sikiza. So nikongojea the whole day, nilikuwa nafikiri masponsor wamefungiwa mahali watatokea, wakuje wanichukue.
Watatoka tu kwa wingi.
Hata nilikuwa nimejipanga venye nitakataa wa country zingine juu dream yangu nilikuwa nataka nichukuliwe na sponsor wa America. Sasa in short, sasa sikupata sponsor. Nikaona jamaa anauza curios, hizi vitu za Kimasai Masai. Nikamuongelesha, nikaona customer wake ni wazungu au masponsor. So kuongea na huyu jamaa ni introduce kwa sponsor, akaniuliza wewe ni ba mdogo, unafaa ukuwe skuli. Kwa nini utafuta sponsor? Nikamwambia ma dreams zangu na nikamwambia life story yangu. Mimi ni mamangu alinitupa, babangu alikufa, sija grow kwa family. Huyu jamaa akaniambia by the way, hauhitaji sponsor ndio uachieve dream zako. Akaniambia unahitaji Yesu. Akaniombea kuokoka kwa beach. Akanipeleka kwa church yao inaitwa Deliverance Church Makupa Mombasa. Church ikanipeleka shule.
Ukapata wokovu.
Church ikanipeleka shule, nikasoma, nikamaliza shule, nikakuwa hoka, nikaanza kuuza mangoma.
Naam, Ringtone.
Ndio sasa saa hii, wewe relax bro. Ndio sasa saa hii zile vitu zote nilikuwa na dream, Yesu amenifanyia na amenifanyia zaidi. So Yesu ndiye sponsor. Mimi
Nataka tu
Wacha niongeze kitu kidogo tu.
nakubaliana, Yesu ni sponsor.
Kwa Musa Mungu alijitokezaje?
Kama kichaka kinachowaka.
Kama moto, si ndio? Kwa Yusufu Mungu alikuja in a dream. Mungu yu kujitokeza vile. Mungu yani anajitokeza vile wewe uta understand. Anakuja kwa level yako. So kuna watu yani atajitokeza hivyo. Unaelewa? Hivyo ndio anajireveal.
Naam, Pitson, nataka kumuuliza swali moja.
Ndio mu understand.
Ringtone, ni kwa nini wewe maisha yako yamekuwa na kimombo hizi controversies, kumekuwa na vuta nkuvute, watu hawakuelewi wengine, ni kwa nini?
Yes. Niko
Wanasema ni mfanyi biashara wa nyimbo za Injili, lakini sio mhudumu wa Injili.
Wewe ni mfanyabiashara ama ni mhudumu wa Injili?
unajua, wacha nikwambie.
Ndivyo dunia inavyosema.
No problem.
Ati mfanye biashara ya nyimbo za Injili.
Listen, the beauty is kila wanachosema hawajakosea.
Naam.
Kwa kweli mimi ni mfanye biashara wa nyimbo za Injili. Kwa sababu gani? Nimeimba Tenda Wema Nenda Zako. Watu wote Kenya wananiambia tunataka kukupromote Ringtone. Hatutaki uimbe na pirates wachukue nini wapate pesa. Ringtone, tuletee muziki yako tununue. Wakenya wananunua na pesa zinaingia sana. Na Wakenya asante sana kwa kunipromote. Mimi ni mwanabiashara. Lakini above that, hao Wakenya wananipromote kwa sababu muziki wangu umetouch their lives.
Kwa nini hawakuelewi? Mbona tena wanakunena mabaya, wanasema wewe tena haukai kulingana na wimbo unaoimba maisha yako.
Nitatumia verse 2 ya nyimbo yangu ya Tenda Wema. Shushu alisema hivi, Yesu aliponya wafu wao. Yesu aliwafufua wafu wao. Yesu aliponya viziwi, akaponya viwete wao. Baada ya kuwafanyia mazuri na akalisha watu, Yesu kufanyia mambo yote. Wakamwambia wewe ndio the king of demons. Yani wewe ni zaidi ya shetani.
Kumaanisha
There is a babuli.
Yani
unatenda wema lakini wanakuregeshea mabaya.
yeah, umenielewa? Sasa mimi kama Yesu katukanwa, ni sembuse Ringtone.
Haya.
Tenda wema nenda zako bana.
Mpaka umetumia jina Sembuse.
Tenda wema.
Inaonekana mwalimu wako wa Kiswahili hayasikia raha pale vile umetumia
Hakuwa mbaya.
Jina Sembuse.
msamiati wa sembusi.
Ndio hivyo baba.
Pitson, unadhani kwamba muziki wa Injili umepoteza mwelekeo wake?
Yeah.
Wacha tunazungumza sawa, Ringtone anazungumza manake ijapo wanamsema bado anasonga. Kwa hivyo atapata sauti ya kuendelea kuzungumza na wanaosema waseme, lakini kivyako wewe ukiangalia katika akili timamu iliyotulia, tulikotoka tulipo, je,
Naelewa. Yeah.
Je, wapo sema
unadhani muziki wa Injili umepoteza mwelekeo?
ama wako waimbaji wa Injili ambao wamepoteza mwelekeo?
Wako.
Wako wale wamepoteza mwelekeo wako, lakini mimi niko na swali. Daktari wote si wazuri. Kuna wale wamepoteza mwelekeo. Walimu wote si wazuri, kuna wale wamepoteza mwelekeo. Industry zote saa hii, juu hizi ni siku za mwisho. Hata wahubiri, si kuna wahubiri wamepoteza mwelekeo.
Wa uongo.
Hata journalists, hata kwa industry ya huyu. Kila industry, hata industry ya kuchoma mahindi kuna wale wanachoma na hivi.
Kwa hivyo wamepaka tope, wanachoma na nini?
So wanachoma mahindi na hivi na wanauza tu.
Wengine wanachoma anajifuta makamasi, anagusa mahindi.
Bas, anafanya hivi bado unaelewa? Kila industry saa hii, sababu saa hii ni siku za mwisho.
Ina shida zake.
Kila industry iko affected. Na hii nini, hii industry yetu ya mziki, it's not an exemption. Pia sisi kuna wale wako hapa yani for their own selfish reasons. Lakini si ati ni mziki iko affected, ni industry zote.
Industry.
Juu the general behavior na morals zimeenda chini.
Asante. Hapo hapo wacha tupate kauli za Wakenya wanasemaje kuhusiana na wanamuziki wetu, wahudumu wetu wa nyimbo za Injili. Umepotoka.
Kuna aina mbili za wanamuziki wa gospel. Kuna musician na kuna worshipers. Musician ni wale watu huimba kuentertain watu. Ile beat ukipiga kila mtu anaimba kwa hiyo beat, wanaimba kukimu maisha yao. Lakini kuna wale wanamuziki ambao ni worshipers, wanajua maana ya kweli kumsifu Mungu. And hata ukisikiza muziki zote mbili ni tofauti, utaweza kuelewa ni gani ya kuelewa beat na ni gani ile ina worship Mungu. So unaweza kutofautisha zote mbili.
Wale ambao ni vijana haswa, mziki wao si kama ule ukitazama kama wazee. Ukitazama mziki kama vile wa Christina Shusho, mziki kama vile wa Rose Muhando, ndio utaona huu ni wimbo wa kumtukuza Mwenyezi Mungu. Lakini haswa ukikuja kutazama miziki mingine kama za vijana haswa hapa Kenya, mziki kama wakina Willy Paul hivi, mziki kama hizo mi siwezi sema ni mziki wa kumtukuza Mungu. Manake unapoona wanavyotumia jina la Mwenyezi Mungu si kumtukuza Mungu, lakini wanafanya hivyo ili kujionyesha ama ili kupata kipato cha maisha.
Baadhi ya wanamuziki wengi, hasa wale wako na mwito, kwa sababu kuna wale wanamuziki wako na mwito. Muziki ambao wanamuziki wengi ambao wako na mwito, muziki wao huwa uko na ladha, muziki wao huwa uko na mazungumzo, maneno yao huwa na mwelekeo, maneno yao hujaza hata roho, hushibisha hata roho. Lakini mziki ambaye ni wa maslahi ya kipesa, mziki ambaye mtu anafanya kwa sababu ya biashara, mara nyingi hufizzle out, hufifia, kwa sababu hata ukafuatilizia maneno yale hamna.
Maoni yangu, kuna wale wamekuwa na huyo mwito, lakini wengine wana interest zingine.
Singing is a talent. So to me, I can say they are doing excellent work. Mradi wapitishe ujumbe kutoka kwa Mungu.
Naam, asante sana mtazamaji, kauli hizo za Wakenya. Wengine wanasema tupo kimziki wa Injili, wengine wanasema si zile enzi za Adamu na Eva, hizo wanasema hazipo tena. Maanake pale ilikuwa ni kama ni mwanzo ni mwanzo, kama ni kutoka ni kutoka, kama ni Wakolosai ni Wakolosai. Lakini siku hizi mambo leo, je, tuko sawa? Dan.
Na iliweza kuweka msingi mzuri sana na kutofautisha juu ya mziki asilia, mziki ambao kwa jina lingine unaitwa mziki wa kidunia secular, na mziki wa Injili, na kutofautisha wale waimbaji. Maana sasa kitu chingine ambacho tungependa pengine tukigusie ni swala la waimbaji wa Injili kutafuta kuwa celebrities, umaarufu mkuu wa kuingiana na kushindana
Umaarufu, wawe maarufu kuliko lile neno ambalo wanalimba.
kabisa.
Wacha nikumbushe watu kidogo swali letu watazamaji, Dan, alafu tutakuja hapo hapo, naona unagonga ndipo. Na watazamaji, tulikuwa tumekuuliza, je, unadhani wanamuziki wa Injili na muziki wenyewe umepotoka nchini Kenya? Je, unadhani kwamba wanamuziki wa nyimbo za Injili na muziki wenyewe umepotoka nchini? Sema nasi katika Twitter @LoftyMatambo, @KTN News, @BrandDanMugera. Unaweza kutuma jibu lako ndio au la, na vile vile maelezo kidogo kama huyo hapa anaitwa Akunda Atolo anasema, Lofty, Jimmy should be serious. Anyway, gospel music has lost its real meaning. Must sing for money, not God. Anaitwa Munene wa Mbui anasema Wakolosai 3:17. Unaona hata mimi nilikuwa nimegusia Wakolosai, kumbe ipo hapa. Na kila mfanyalo kwa neno au tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
Haswa hapo ndo nilipokuwa.
Ya mwisho ya nani hii? Anaitwa Mrs. Macharia anasema Lofty Matambo bana, huyu Jimmy Gait kwa mfano, he should find another day or another job. Hashtag kimasomaso. Sielewi hiyo. Asante sana. Wanaimba juu ya kutengeneza pesa, sio kwa kumtukuza Mungu. Mavazi, kucheza, kufurahisha binadamu tu. Huyu ni legal hustler. Legal hustler. Asante sana. Tutachukua pumziko na hiyo yake legal hustler, tukirudi mjadala kwa kina. Kimasomaso.